Ibrahim ambaye ndiye baba wa imani. Katika upande wa Ibrahim kuna stori kubwa sana ambayo inatembea sasa hivi, ambayo stori inayotembea, Ukristo na Uislamu wameungana na wamejenga jengo kubwa Abu Dhabi, Dubai, ambalo hilo jengo limefadhiliwa na shirika ambalo linahusiana na mambo ya uharibifu wa dunia kupitia upapa, ambapo wamejenga jengo la Ibrahimu wakisema ndiye baba wa imani, kwa sababu kwenye Korani, kwenye Biblia, huyo Ibrahim kama baba wa imani yumo. Asante kwa swali lako kwamba je, kwa nini Ibrahimu alitaka kumchinja mwanawe, mtoto kabisa wa kumzaa, kwa kumtolea kafara Bwana au kwa kumtolea Mungu kafara? Ndugu yangu, hizo ni visa asili, sio ukweli.
Visa asili.
Mungu muumba wetu aliyeumba uwepo wetu hahitaji kafara ya mtoto wako wala hahitaji kafara ya namna yoyote ili kuweza kusaidia kwa ya kwako, ila kafara yapo ya Mungu yanayohitaji kafara, ila yale waliozungumzia kwamba ni Ibrahimu alikuwa anamtolea kafara Mungu wa wapi? Wa Israeli, ambaye sio Mungu muumba wetu. Kumbukeni, katika hatua za umungu tuna miungu wengi, na ndiyo maana Biblia imesema huyo Mungu wa Israeli wakati anajidai, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao walihusika kwenye maandishi ya Biblia hizi, kwamba musiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu hana utajo wa kiumbe. Mungu hawezi kusema ila mimi. Mungu hana umimi. Mungu hana tajo za viumbe, na ndio maana Mungu sio Bwana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tuseme ni uchaawi, utiifu kwa ya kwao ambayo hayana uhalisia na uchamungu.
Na labda pengine ni jaribu kurudi kwake vile vile juu ya swala hilo.
Ndio
Sadaka hiyo alitaka kuitoa yeye au aliombwa na Mungu? Nikuulize wewe halafu niendelee kukujibu hilo.
Kwamba
Hiyo sadaka ya hiyo kafara ya sadaka alitaka kuitoa yeye aichinje kwa ajili ya Mungu.
ile kafara ya sadaka. Au ni Mungu ndo alimuomba
Mungu ndo alimuomba au yeye ndo alitaka kufanya?
yani alisikia sauti ya Mungu kwamba nitolee kuwa sadaka na nipeleke mlimani.
ya Mungu kafara.
Ndio. Na alichinja.
Uko vizuri sana.
Alimchinja.
Hakumchinja kwa sababu gani?
Ndio.
Biblia inasema kuna kitu kilimtokea kama kondoo hivi.
Kama?
Kondoo.
Ehe. Sasa iko hivi.
Anamwambia angalia nyuma.
Sawa sawa. Nataka nikujibu hapo kwamba alitaka kumchinja mwanaye kwa sababu gani? Unapotaka kuonesha mtu unayempenda kuna kitu cha thamani sana ambacho nataka kukitoa. Sasa kumtii.
Kumtii yani
Lakini haikumaanisha kwamba mchinje, yani ni kama jaribu. Yani tuseme unapewa kama jaribu, lakini Mungu hatupi majaribu. Hatupi nini? Hatupi majaribu. Kwa hiyo kufanya vile ni kutaka kuonesha, je, unampenda huyo mtu unayetaka kumfanyia hivyo au humpendi? Lakini hebu fikiria, kama kweli kulikuwa na kusudi la kutaka kumchinja mwanaye, kusingetokea jambo lingine la kupatikana kwa kondoo badala ya nini? Ya mtoto. Kwa sababu ilitakiwa atokee achinjwe yule mtoto badala ya nini? Ya kondoo. Lakini ilikuja ikatokea hakuchinjwa mtoto, alichinjwa nani? Ile kafara ilitokea nini?
Ni kondoo, alichinja kondoo ya mtoto.
Ni kondoo badala ya nini? Ya mtoto.
lakini angekataa kwenda kwa sababu sehemu yenyewe ambayo anaenda kuichinja si mbali.
Ndio.
Biblia inatuambia walikuwa wameenda siku tatu.
Ndio.
Walikuwa siku tatu wanaenda safarini. Mtoto anamwambia baba, tunaenda wapi?
Ndio. Ndio.
Na kuni na kisu, afu sioni kondoo.
Ndio. Ndio.
Sasa
Okay, sasa hayo tu tunasema ni mafundisho.
Ya kiroho kwa njia ya hadithi, ila sio ukweli.
Ni mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Yaani ni vitu ambavyo havikuwahi kuwepo.
Kuwepo
Ulishawahi kusoma vitabu, mfano vitabu vya kawaida Musa na Neema, vinavyoweza kusimulia Musa alikwenda sehemu fulani, Neema akaenda sehemu fulani, walivyokwenda wakakutana hivi na hivi na hivi. Yale ni mafundisho yanayokujenga kufahamu kwamba kuna maisha ya hivi na maisha ya hivi na hivi na hivi, lakini hawa watu hawakufanyeje?
Ya hivi
Hawakuwepo. Kwa hiyo hata tunapoambiwa Yesu kwamba Yesu hakuwepo, usishangae. Kinachomaanisha kwamba kuita Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza wema, kwamba Yesu ametengenezwa katika mfumo kwamba wanaomwabudu Yesu wanapaswa kutenda mema. Lakini kuna neno shetani, kwamba shetani naye Ni neno lililotengenezwa kwa ajili ya kutenda ubaya.
Ubaya.
Ndio maana kukawepo Yesu na shetani, lakini sio nini?
Ubaya.
Sio viumbe.
Sio viumbe.
Ikiwa na maana kwamba wewe ukisema unamkiri Yesu, mimi nampenda Yesu, namkiri Yesu, ina maana ni mfuasi wa Yesu.
Mfuasi wa Yesu.
Ina maana inamaanisha kwamba unatakiwa uishi yale maisha ya Yesu aliyokuwa anaishi, uishi nayo hayo moja kwa moja. Lakini ile ni neno tu linalotufundisha kwamba ukiishi na Yesu hautakiwi kuiba, hautakiwi kumtukana jirani yako, hautakiwi kutenda ubaya.
Yeah.
Ndio maana unatakiwa uishi maisha nani? Ya Yesu. Lakini Yesu sio kiumbe kilichoumbwa, lakini imetengenezwa kwa maana kwamba unatakiwa uishi maisha namna hii.
Yeah.
Sawa sawa ambavyo angeweza kutoa kuzungumzwa Yesu, akazungumzwa Musa.
Musa, yeah.
Akasema Musa anaishi, ni mtoto ambaye amependwa na Mungu, anatenda yaliyo mema, haui, hafanyi vibaya katika jamii zake. Kwa hiyo mfanye sawasawa ambayo Musa anafanya katika jamii yake, kwa sababu si mtenda mabaya. Lakini akatokea mtu mwingine akaitwa labda Jacobo. Jacobo naye ni mtenda mabaya. Kwa hiyo watenda wote mabaya ni Jacobo. Kwa hiyo hayo maneno pia yangekuja, mngesadiki au mngeamini mkasema pengine Musa naye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mafundisho tu kwamba ukimkiri Yesu, ukikaa na Yesu, ina maana hutakiwi kutenda nini?
Mabaya.
Mabaya. Ndio ilikuwa ni lengo, lakini hivyo sio viumbe.
Asante sana Chifu, amejitahidi sana katika kuelezea, kwa sababu kwa hakika wengine tunapozungumzia kwamba Yesu hayupo na hakuwahi kuishi, ila ni story.
Na
Wengine wanahisi hatumpendi Yesu, tunamchukia. Uzuri image, yani ile mwanga wa Yesu umeletwa kwa amani na wema, umeelezea kwa amani na wema, japo ni viumbe havipo, lakini waliueleza kwa amani na wema. Hatuna changamoto yoyote kuhusu Yesu, na yale yote yaliyosemwa, kama ingekuwa ni kweli hapo, kungekuwa kuna uzuri tu, isipokuwa tu ambapo tungemlaumu ni sehemu moja ambapo alisema ameshuka kuifia dhambi na kutuokoa na shetani, alafu akafa akaondoka, alafu shetani akabaki, yeye akaondoka zake kula maisha kwa Mungu.
shetani akabaki akaondoka
Kwa hiyo maana yake hakuna alichotusaidia, maana kama ni kuona bado watu wanauona, kama ni maisha magumu bado yapo, lakini ugumu wa maisha hauhusiani na hizo story. Inabidi upate taarifa ya wazee ili maisha yako yawe mepesi. Ndio maana nikasema kula mema ya nchi.
ya nchi. Lakini nyongeza ya hilo ya kukiri kwamba Yesu hakuwahi kuwepo, yani si mtu aliye, si kiumbe.
Yeah. Yeah. Si kiumbe kilichowahi kuishi.
Tutafute huyu mwigizaji anayeigiza kwamba ni Yesu.
Yeah. Huyu Brian Deacon
Makanisa hajawahi kumpiga vita, si ndio ndugu zanguni?
ndiye. Yeah.
Huyu aliyeigiza maisha ya Yesu anafanya yale yaliyokuwa ya Yesu, ndiyo Yesu wenyewe.
Yaliyokuwa ya Yesu, kwamba ndio Yesu wenyewe.
Hakuwahi kupigwa vita.
Yeah.
Kama ingekuwepo kuna Yesu mwenyewe halisia aliyeumbwa, angekuja na sura yake mwingine.
Sura ya Yesu.
Hakupaswa kuwepo mwigizaji wa kutaka kuigiza maisha ya Yesu wakati Yesu halisi yupo.
Yeah. Yupo.
Ndio maana yule mtu akaigiza kwa sura, mseme ndiye Yesu, kumbe ni mtu.
Kumbe ni mtu tu. Ni Brian Deacon.
Kwa hiyo yule mtu mnayemuona amebandikwa mapicha na nini, siyo Yesu.
Sio Yesu.
Lakini makanisa baadhi wanajua ndiyo nani? Ndiyo Yesu, wakati yule ni mwigizaji.
Ndio Yesu.
Kwa hiyo yule ametengenezwa vile kwa ajili ya nyinyi kuwasadikisha kwamba ni Yesu, hali ya kwamba sio Yesu.
Yes. Yeah.
Ni sura tu, picha, ili muendelee, kwa sababu wangempiga vita.
Ni sura.
Lakini wanajua ni mwigizaji, hawajampiga vita kwa sababu gani? Yuko kwenye hali ya kufundisha. Yale anayoyafundisha pengine ni ya utukufu, ndio maana hamwezi kumpiga vita, lakini ni mwigizaji.
Na licha tu ya kufundisha kwa jinsi ilivyo, hawampigi picha kwa sorry, sio picha, vita.
Ndio.
Hawampigi vita kwa sababu wanajua wakimpiga vita wataulizwa Yesu ni nani na hayupo.
Yesu ni nani?
Ndio maana hawampigi vita.
Yes.
Huyo Brian Deacon, mwigizaji kutoka Hollywood, hawampigi vita kwa sababu wanajua tukimpiga vita waumini wanaotuamini sisi kupitia yeye watatuuliza Yesu ni yupi.
Yesu ni yupi?
Kwa sababu hata watoto wadogo wakiona kile kipicha wanajua ni Yesu Kristo, mwokozi wa maisha yao.
Ndio.
Wametengeneza rozari, wameweka picha ya binti kama Wema Sepetu wa Hollywood, ambao ndio waigizaji walioigiza na Brian Deacon, wanasema ndo Bikira Maria. Ndugu zangu, hizo ni taarifa. Niliwaambia tunaposema Yesu Kristo ni makosa.
Yes.
Inabidi tuseme Kristo Yesu, kwa sababu Kristo ni cheo. Huwezi kusema Nyerere mwalimu, lazima useme Mwalimu Nyerere.
Nyerere.
Yesu huwezi kusema Yesu Kristo, unasema Kristo Yesu. Kwa nini? Kuna Makristo 26 ambao hao Makristo 26 wote wana sifa ya kuzaliwa na wadada bikira ambao wakutana na wanaume katika kutafuta watoto. Sasa akiwe wote ni Makristo, wanaitwa Kristo. Kuna Kristo Krishna, kuna Kristo Divaki, Kristo Yesu, Kristo Buddha. Wapo Makristo 26. Sasa wewe kama umeshikilia kale ka Biblia tu kaliko kufundisha Kristo Yesu, ukatafsiri yupo, hata wa Makristo Krishna wenyewe hawapo. Ni taarifa zilizotolewa kwenye vitabu vya Kemet ambao ni Misri ya leo. Na ndio maana nikawaeleza Afrika inabidi tuwaze upya.
Yeah.
Tudanganywe. Kwa nini ufundishwe taarifa za Yesu Kristo au za Kristo Yesu, halafu taarifa za bibi yako na babu yako hujapewa? Bibi yako alikuwa ni mtaalamu mzuri sana wa kusaidia wakina mama wasiozaa kwa haraka, wakina mama ambao hawawezi kujifungua, ana mimba lakini anataka kujifungua anakufa. Bibi yako ndiye aliyekuwa mtaalamu wa kuwasaidia. Kwa nini usijifunze elimu yako, unajifunza elimu ya Yesu isiyokuwa na maisha halisi ya kuishi? Babu yako alikuwa ndiye mtaalamu wa kutega. Kama mtu anaibiwa mazao na nini, unaweka mizizi mlu, unatega, unanuia, unaita nguvu ya asili, mtu akiiba na naswa. Babu yako alikuwa ndiye mtaalamu wa kuvuta mvua. Wewe hutaki kujifunza elimu ya babu yako, unahangaika na kina Yesu yasiyokuhusu. Unaona uko sawa? Halafu babu yako anajitokeza kwenye ndoto akupe taarifa. Unamkemea. Unamkemea vibaya sana. Kuna wengine wanajitetea, wanasema lakini hapana, mbona jina la Yesu linaponya? Mbona watu wakitamka Yesu, unapotamka tu Yesu popote amani inatawala. Ndugu zangu, niwaibie siri. Jina la Yesu haliponyi. Jina la Yesu haliponyi. Niwape ushahidi. Nenda ukute sehemu kuna mtu ana mapepo yake au ana viumbe wake wanamtikisa, kamfanya unavyohisi atapona, afu taja kwa jina la Yesu, kwa jina, au taja tu Yesu unavyomjua uone kama atapona. Hatapona. Kinachoponya ni kitu gani? Kinachoponya ni nguvu iliyo ndani ya wale wanaoponya. Mfano, wapo wachungaji wenye nguvu, na hizo nguvu wame access nguvu iliyo rasmi katika kuishi, nguvu za asili. Akimwangalia tu mtu hivi, hata kama na pepo akasema wewe, pepo linaanguka chini. Kwa hata angesema kwa jina la mbuzi, pepo lingeanguka. Hata angesema kwa jina la mwana kondoo, pepo lingeanguka. Kwa hata angesema kwa jina la Yesu, pepo linaanguka. Ni nguvu iliyo ndani yake, sio jina hilo. Na ili uamini, nenda ukahangaike na hilo jina, uangalie kama utaponya.
Ni nguvu ya asili.
Si unateseka na maisha? Kaa ndani ujifungie, unasema kwa jina la Yesu naomba kesho nipate kazi, kwa jina la Yesu naomba Yesu Kristo shuka ndani yangu kesho nipate. Uangalie kama utapata.
Huwezi kupata.
Huwezi kupata.
Sasa kama huwezi kupata, ina maana sio maisha halisi.
Ila ukija tukakupatia maelekezo, tukajua jina lako, tukaijua siku yako, tukaangalia na kuasesi nguo ulioivaa kwa siku hiyo, tukakwambia choma udi wa aina fulani, waite wazee wako fulani na fulani na fulani, ndio waliokuwa wanahusika na ya Mungu yanayohusika na kazi. Kazi unapata kesho. Kazi unafanyaje? Kwa nini upate? Kwa sababu tayari umetumia nguvu iliyo rasmi katika kuishi, sio hayo majina yaliyopandikizwa, majina bunifu kutoka kwa wakoloni. Unataka kwenda kuomba kazi, umekuja na nguo gani? Nimekuja na nguo nyeupe au nimekuja na nguo ya njano. Hiyo siku ni siku gani? Tunaitafsiri hiyo siku. Tunatafsiri huo muda uliofika umefika muda gani. Tunakuelekeza nenda ukachome udi aina fulani, waite wazee wako fulani na fulani na fulani. Jamani, siwajui hao ndio wazee wako. Wewe nenda kawaite, wakishafika wataarifu. Utawaita na nini? Unapewa maelekezo ni aina gani ya udi uchome. Wanakuja, unazungumza nao, jamani, mimi ni mjukuu wenu, ya Mungu yanayotenda, naomba yasimame na ninyi, kesho nipate kazi, kuna mahali nimeitwa. Uangalie kama hujapata.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.